Moja ya jukumu letu ni kuhakiki vipimo vinavyotumika katika nyanja ya biashara, usalama pamoja na afya. Sasa kila ifikapo tarehe 20 mwezi wa 5 kwa kila mwaka huwa tunaazimisha siku ya vipimo duniani. Sisi wakala wa vipimo tukiwa ni kama wanachama wa shirika la vipimo duniani, tunaungana na nchi zingine zipatazo takriban nchi 80 katika kuadhimisha siku hii. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu 2021 kuhusiana na siku ya vipimo duniani ni kwamba ni vipimo kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo katika moja ya majukumu yetu ni kuhakiki vipimo kwenye upande wa afya. Sasa leo tumeamua kuja katika hospitali za mkoa wa Tabora ikiwemo hospitali ya Kitete kwa ajili ya kuhakiki mizani zinazotumika kupima wagonjwa ili kuwatolea dawa kwa kutokana na uzito wao. Kwa hiyo zoezi hili tulianza tangia tarehe 19 katika hospitali za halmashauri na leo tumelimalizia katika hospitali ya mkoa wa Kitete. Tumekuwa na changamoto za hapa na pale, lakini tumeiweka sawa. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba vipimo hivyo vinakuwa sawa kwa ajili ya wagonjwa waweze kupata dawa kutokana na uzito walionao. Na lengo la kufanya activity hii kwenye upande wa afya ni kuweka awareness kwa wahudumu pamoja na watumiaji wa mizani katika kuhakikisha kwamba wanatoa dawa kutokana na uzito unaotakiwa.
Tanzania pia ni moja ya nchi zilizopo duniani, kwa hiyo hatuwezi tukajitenga katika mambo kama haya makubwa, hususan ambayo yanahusisha ulimwengu mzima. Tunapoongelea kuadhimisha, ina maana kwamba tunakuwa na siku moja ambayo ulimwengu mzima tunakuwa na moto wa aina moja. Na moto wa mwaka huu ambao tumeenda nao ni juu ya vipimo katika maeneo ya afya. Na ndio maana tumekuwa na hili zoezi la kucheki au kuhakiki na kuangalia namna gani mizani ambayo inatumika katika eneo la afya inavyofanya kazi. Na hii haimaanishi kwamba eti tunasubiria tu siku ya kuadhimisha, hapana. Ni zoezi ambalo tunakuwa nalo mara kwa mara, lakini sasa hivi specifically imekwenda katika eneo la afya, na ndio maana tumekuja katika mahospitali haya na tumecheki mizani ambayo inaendelea kutumika katika mahospitali, na uzuri ni kwamba iko vizuri. Na iko vizuri kwa maana ya kwamba yenyewe mizani kama mizani, lakini pia mara baada ya kuzungumza na wale wahudumu ambao wanaitumia, tumebaini kwamba wanaitumia vizuri. Kwa hilo ni swala mojawapo ambalo tunajisifia au tunalifurahia kuona kwamba vipimo katika sekta ya afya vinafanya kazi vizuri. Na nadhani katika hili linasindikiza siku yetu vizuri, kwa maana ya kwamba inaadhimisha sawa sawa na ambavyo tunahitaji iweze kuwa. Tunapokuwa tunapima mzani, tukikuta mzani hauko sawa, yani hauko sahihi na jinsi ambavyo unatakiwa kupima, kuna aina mbili. Aina ya kwanza, kuna mizani ambayo tunakuta haiko sawa, ambayo iko ndani ya uwezo wetu kuirekebisha, nini tatizo dogo ambalo tunasema ni adjustment, tunaweza tukaiadjust pale ikakaa sawa. Lakini aina ya pili, tunaweza kukutana na mzani ambao umeharibika kabisa kiasi kwamba uwezo wetu kwa wakati huo kupima na kurekebisha itahitaji muda kwa mzani mmoja. Basi tunachokifanya tuna reject kwa mujibu wa sheria inavyotaka, mzani tuna reject. Ukishakuwa rejected, basi kuna makampuni ya ufundi ambao hao wanahusika sana na marekebisho ya mizani. Kwa hiyo mara baada ya zoezi zima kumalizika, tunayoibaini ile, tunakuja tunaongea na uongozi vizuri, tuna connect nao makampuni, wanakuja wanaifanyia service ile ambayo itakubali ikikaa sawa, basi inarudi katika matumizi. Ile ambayo itashindikana kabisa, basi inakuwa rejected moja kwa moja, hairudi tena katika matumizi.
Na msisitizo mkubwa sana nilikuwa nataka niutoe kwa watoto. Watoto wadogo siku zote dozi zao zinategemea uzito wake. Mtoto anaweza kukuta miaka 2 ana uzito wa kilo 8, mwingine ana miaka 2 ana uzito wa kilo 10. Kwa hiyo inategemea, wanapishana. Kwa hiyo kwa watoto kidogo kuna msisitizo zaidi, kwa maana kwamba ukifuata umri unaweza ukampa dozi sio sahihi. Kwa hiyo kimsingi utaona umuhimu wa kujua uzito wa mtoto kabla hujatoa dawa, aidha iwe ya mishipa, kwa njia ya mishipa ama iwe kwa njia ya vidonge.
Mtoto yote, na si tu kwa mtoto, hata watu wazima pia, japo msisitizo mkubwa sana huko kwa watoto. Usipojua uzito wa mtoto au mgonjwa husika ukampa dawa, madhara yake inaweza ikawa ukampa dawa kiwango ambacho kitakuwa ni cha juu zaidi, tunasema overdose, ama ikawa ukampa dawa ambayo iko chini ya kile kiwango ambacho anatakiwa apate, tunasema underdose. Na mwisho wa siku inawezekana asipate tiba ile sahihi, na kama ni ugonjwa inawezekana asipone vizuri. Na kama hii hali itaendelea hivyo, kwa maana overdose au underdose, hii kama ukimwa underdose, tunategemea mara nyingi sana mtoto huyu au mgonjwa huyu anaweza akaenda kwenye usugu wa dawa, kwa sababu ile dawa ile itakwenda kule, vimelea vitashindwa, vitaizoea, vitakuta dawa ni ndogo. Kwa hiyo vitalala kwa muda, lakini baada ya muda vitaamka. Kwa hiyo tutatengeza usugu wa dawa nyingi. Na kwa wale ambao utampa dawa bila kujua uzito wake, ukam overdose, kinachotokea ni kwamba utakuwa umetengeza sumu mwilini, na baadhi ya viungo mwilini vinaweza vikaharibika, ambavyo vinahusika moja kwa moja na uvunjaji wa dawa, hasa ini na figo. Kwa hiyo utaona kwamba jinsi gani kwamba kujua uzito wa mgonjwa ni muhimu sana wakati unataka kutoa matibabu, na hasa matibabu ambayo yanahusisha kumeza dawa au kutoa dawa kwa njia ya mishipa.